Life Fitness Showtime.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko Bagamoyo hapa, nimekuja kupiga stori mbili tatu na kuwatembelea mabondia ambao wako huku maeneo ya Bagamoyo, na miongoni mwa mabondia hao wanatoka katika gym inaitwa Sharif Boxing Gym. Habari mazoezi?
Habari ya mazoezi ni nzuri kama unavyoiona, mazoezi makali. Tuendelee na mazoezi makali ili kumkabiliana na huyu Marekani anayekuja.
Vizuri sana. Vipi unajisikiaje kucheza pambano la ubingwa, pambano la kimataifa ambalo unacheza hapa Tanzania na bondia kutoka nje kabisa ya Tanzania, na hii inategemea na naamini kabisa hii ni mara yako ya kwanza, au sio?
Kwanza najisikia vizuri sana na pia najisikia happy kwa sababu kwamba Watanzania wameniamini kucheza na Marekani kwa sababu ni taifa kubwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi najisikia furaha, najisikia amani kwamba Watanzania kwa ujumla na mashabiki wangu wameniamini kwenda kukabiliana na huyu mtu.
Vizuri sana. No sweat, mashabiki wamekuamini kama unavyosema, lakini licha ya kwamba wamekuamini, ila wewe kama wewe unaendelea kuwapa imani gani ili waendelee kuamini kwamba kweli kazi kazi?
Ya, mimi mashabiki wangu na Watanzania kwa ujumla nawahakikishia na nawapa imani kwamba huyu Marekani hatokatiza raundi ya 5 kiukweli, kwa sababu mazoezi makali, tunajiandaa vya kutosha na viroba vyangu kila siku vinaisha, maana tuko kambi, tunakula ugali mkubwa ule wa kutosha. Kwa hiyo tunawapa imani Watanzania kwa ujumla, siku hiyo jitokeze kwa wingi Next Door Arena, wakaone wakashuhudie huu mkanda wa WBF tunavyochukua, na hii itakuwa kwa mara ya kwanza kabisa Marekani, bondia kutoka Marekani kulamba mchanga wa ardhi ya Tanzania.
Vizuri sana. Maana lakini kwa hapa nyumbani Tanzania kuna vipolo ambavyo kusema kweli bado vipo, umeviacha na vinakusubiri. Umeona? Na hivi vipolo, mojawapo ya kipolo hiki kuna Ashrafu Suleiman, nadhani unamjua.
Ya, Ashrafu Suleiman namjua, ni bondia mkongwe, ni bondia mzoefu na namuheshimu, nampa respect. Ya.
Vizuri sana. Lakini yeye vile vile alituma salamu hapa juzi kati, anakukaribisha kwenye fani katika uzito wa heavyweight. Ulizipata?
Habari kwa kweli nimezipata, amenikaribisha vizuri na maana yake tumeyasikia, ila Ashraf muda wote wakati wote nasubiria kwanza nimalize hii fight ya tarehe 29, alafu toka hapo hichi kipolo tutakitafuna.
Vizuri sana. Lakini yeye anasema kwamba anakukaribisha. Ila anakwambia kwamba hakikisha kwamba promoter anapojitokeza usikwepe kusaini wala usikimbie kusaini. Unajua kuna bondia wengine wanakwepa kusaini kwa njia nyingi sana. Unaona, zipo njia nyingi mbalimbali za kusaini, za kukwepa kusaini au kukwepa fight. Lakini yeye anakwambia kabisa usikwepe. Anasema ukikwepa utakuwa umemuuzi. Yeye anakutafuta popote pale mtaani, anamalizana nawe kibingwa. Sijui taarifa hilo ulizipata. Alafu wewe kama wewe unasemaje?
Ya, mimi taarifa nimezipata na mimi kama mimi nasema kipolo kitapokwisha Ashraf Suleimani mimi mwenyewe namtafuta kama nyama, kwa sababu huu ni mwamba mgumu, huu jongo jongo. Naamini Ashrafu hawezi kupasua umwamba kwa sababu Ashrafu ni bondia mkongwe na vile vile nikasema kiwango chake ni kidogo sana kucheza na jongo jongo. Namhakikishia Ashraf Suleimani raundi kwenye raundi ya 6 afiki, tutakuwa tayari tushamaliza kazi.
Kazi kazi. Bana, mimi nakutakia kila la heri, pambano zuri, tarehe 29 tuwe pamoja na utuwakilishe vizuri wa Tanzania, utuwakilishe vizuri jamii ya Kitanzania katika mashindano kama haya ya kimataifa. Usituangushe kakangu.
Ya, kwa kweli sitowaangusha, nyinyi mniamini kama fight iliyokwisha, naomba Tanzania mniamini, ila tu kwa siku hiyo mjitokeze washabiki wengi sana, mjitokeze wengi Next Door Arena pale, tukutane pale.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.